J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025.
Mimi katika vitu ambavyo sivipendi duniani, cha kwanza ni Simba, cha pili ni maiti iliyooza. Yaani Simba inavyofungwa, mimi naenda hospitali namaliza karibia 40,000. Yaani mimi namuomba Mungu kila siku kanisani, msikitini, namuombea Simba yani apoletee katika ramani. Mimi na injinia. Kwa kifupi, leo timu ya Rwanda naomba leo ifanye kazi yake, ifunge Simba ili mimi ninenepe. William, wewe unaipenda Simba?
Naam. Sana.
Wewe Mwarabu mweusi. Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Leo amejaza uwanja. Naomba watoke wanalia machozi. Mimi napenda kuona leo Simba wekwa. Mwandishi wa habari Mtita TV. Huo ni ukweli. Tunataka tuongee ukweli. Simba wana vitu hivi. Wamejaza uwanja, yani washabiki wa Simba wanaipenda timu yao. Yaani tangu nizaliwa hamna cha msiba mheshimiwa, hamna cha msiba sio nani wa Mele Kanumba. Hii ni balaa, watu wamejaa mpaka shamba la bibi. Tiketi zimeisha mapema. Ubaya ubwela, pigeni makofi. Ila nawaambieni ukweli. Simba mko vizuri, jezi zenu ni nzuri. Tukileta utani wa mpira ni sanda, lakini kwa kawaida ni nzuri.
Nzuri.
Ila kinachowafelisha ni uongozi wenu hujasimama, bado na njaa. Tukiangalia Shabalala usoa kukaa kwenye Simba kashazeeka. Hawa watoto mwasajili. Mimi hapa ni mweusi na mpango wa kujikilimu niwe mweupe. Nikianza kujikilimu leo siwezi kuwa mweupe leo mpaka nitumie miezi mitatu.
Utaitwa dada nani ukijikilimu?
Nitaitwa Ezekiel man. Vitekesho. Sikiliza. Simba mpaka ije isimame, wale wachezaji wazoeane. Sio leo wala sio kesho. Tarehe 8 nina kibarua na Simba. Naweka ahadi mbele ya William.
Naam.
Simba nakwambia hivi, Mwarabu mweusi na wewe naweka tarehe 8 ukinifunga naomba leo kichuma kile. Hiyo koleo iwe nyekundu muipepe. Koleo muweke kwenye moto mupepe. Alafu ile koleo mulivue nguo zote. Mchukue ile koleo mnikandamize kwenye mgongo. Muhesabu mpaka 100 wa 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 wa. Alafu mkimaliza mnikate masikio yangu. Alafu na serikali yetu tukufu inayotuletea amani, na mpaka leo tuna amani. Unajua tuna amani tangu mzaliwa umesha kuona vita. Tuwapigeni viongozi wetu wa serikali makofi. Asante mheshimiwa wetu. Ila wakisikia Baba Rabi atakafanywa kitendo cha kinyama, kakatwa macho, kawekwa moto kwenye mdomo, hilo swala wasiliingilie kabisa, waache. Kama atanifunga wewe hiyo hadi inatekelezwa itekelezwe.
Hiyo ahadi naitekeleza na mimi nitaisimamia kwa sababu wewe shetani unavutaga bangi za kukaanga. Hiyo akili unayokujaga nayo ni akili ambayo unashikiwa. Sasa kuna wenzako wanavuta bangi hivyo hivyo kama wewe. Kwa hiyo sisi tutaitekeleza hiyo ahadi. Kwa sababu jamaa ameahidi ahadi nyingi sana, lakini hii yako leo hii lazima tumbonyeze. Yaani ahadi zote hajawahi kutekelezewa. Kwa hiyo sisi tumekuja, anakutanaga na watu wadaa hapa wapole wapole. Sisi tumekuja ahadi tunataka tutimize walau hata moja ili kusudi iwe funzo kuweka ahadi. Yeye ni mzee wa ahadi, hazitimizwi, wamemzoea. Sisi hatuna mazoea nayo, tutatimiza hiyo ahadi ambayo ameiahidi. Naam.
Nasema hivi, Simba akimfunga Angola leo, akimfunga Rwanda leo, unaijua zile stiki za kulia mishikaki? Wewe mwalimu unazijua? Mnunue mishikaki, kuna kale ka stiki, wanivue nguo nichomeke kwenye kitovu, alafu waachie waondoke. Kama Simba atamfunga nani timu ya Rwanda leo, wafanye hiyo kazi. Wanichomoa nichome na serikali hiyo swala isiingilie.
Bwana nenda
Wewe ndio utashika stiki.
Sawa, mimi nitashika, lakini unajua mwaka jana ule msimu ulioisha alinipa kazi kubwa sana. Nilimtetea pale mbele ya askari mpaka mkono ulivimba. Lakini hii sasa hivi wana Simba iwe fundisho kwa mtu mwingine. Hii ahadi aliweka sasa tutekeleze. Na tutaitekeleza kweli. Yaani nani shetani wa Yanga, hii ahadi uliyoweka tunaitekeleza sasa.
Kwa kifupi, Rais Injinia aliyoyafanya ni makubwa, hayajawahi kutokea. Ninaomba shilingi 1000. Kichwa cha mheshimiwa rais wa kwanza tiki zilikuwa chini.
wewe.
Narudia tena, Ally Kamwe semaji kuu la dunia, nilikuwa naomba atengeneze sanamu la Ally Kamwe liwekwe roundabout pale, alafu litengenezwe sanamu la Ahmed Ally liwekwe kwenye singi la choo. Hivyo kwa kifupi, wana Simba leo mnafungwa, mnawekwa tarehe 8 mnalia. Simba kwa sasa hivi bado mpaka ije simame. Mwanangu Rabi achana miaka 3 mpaka afikishe miaka 30 ndio Simba itachukua ligi ya ndani. Bado kabisa. William Mambo Mweusi, Simba ni mbovu. Alafu kuna mtu kafariki kijijini kwetu. Tumechukua sanda hizi jezi tumeenda kumzika nazo.
Achana na wavuta bangi, ngoja mzee wa mpira aje.
Zungumzeni habari ya leo, tukio dunia nzima zizima, tuko hapa. Wao watatamba na kesho tarehe 4 siku yao. Wewe
Mimi namuuliza swali. Ligi kuu ya Tanzania nayo nani na nani yuko nafasi ya tatu?
wanazungumzia mashindano ambayo tunaocheza, ligi haijaanza, ligi tarehe 16. Sawa? Wewe unazungumzia tarehe 8 ngao ya jamii ambayo iko usoni, si ndio? Tuachane nao kwanza, tumalize hivi. Kuanzia Jumatatu tutazungumzia na nini? Performance na uhamasishaji wa tarehe 8. Leo tuacheni jamani, mbona mtufanyia fujo watu wa Yanga?
Haya, nakupeni hongera. Nakupeni hongera. Tangu mimi nizaliwe nipata akili, sijawahi kuona watu kama hawa hapa. Ubaya ubwela kweli nauona.
Ndio.
Mmejaza uwanja, kadi mmekata.
Ndio. Ndio.
Ila huo ni ukweli.
Ndio.
Uongozi wenu wa Simba na hisi ndio utawafaidisha. Ila nyinyi washabiki bado mnaipenda Simba.
Napenda nilijibu hili hapa. Napenda nilijibu kwa ufasaha kabisa. Hili ni jambo linatengenezwa kwa watu. Tuchukue uongozi wakati uongozi haujawahi kukosea. Mfano nataka nimuulize, wachezaji wote wa Simba walioachwa hawana timu? Wana? Kwa hiyo uongozi haujawahi kukosea. Hiyo ni mchezaji mwenyewe amekutana na hali ya hewa imemkataa. Lakini hatujawahi kukosea. Brother, usiishi kwa ukalili. Tarehe 8 na kuombea Mwenyezi Mungu akupe afya njema, njoo mapema kama leo.
Lakini mwambie asije na wazee wake. Mwambie asije na wazee wake. Asije na wazee wake.
Mzee Mangoma si mnamsajili kwenu?
Wakina Chama
Nani?
Mzee Mangoma si mnamsajili kwenu?
wote hao wazee.
Magoma.
Magoma.
Kwanza nimshukuru sana kaka yangu Magoma, nilitaka kusahau. Ni mtu ambaye anayejua Yanga vizuri kuliko huyu bwana. Leo Yanga hawana jezi ya njano mwaka huu. Wala kijani hawana. Asili ya Yanga mwaka huu hawana. Na ndio maana natumia nguvu kubwa kutaka kuwapotosha watu. Hii asili ya Yanga ni hii hapa. Aje mtu mwenye jezi mpya. Aje mtu mwenye jezi. Asili ya Yanga hii ndio jezi yenyewe original. Yaani ukimwona tu huwezi kumuuliza. Unajua ni Yanga. Lakini sio vitenge vilivyoletwa mwaka huu. Brother, sisi Yanga hatuwezi kuzungumza chochote, ni urafiki tu kwa sababu huyu mimi Msukuma, huyu ndugu yangu kutoka kanda ya Ziwa, hapa tuko wote, lakini nachoweza kueleza hivi, tusubiri tarehe 8 na utaka yeye, lakini kwanza tuzungumze siku ya leo.
Haina tatizo mzee wangu bwana kamaliza. Asiwape moyo, asiwape moyo Simba nyinyi bado Simba ni mbovu. Bado asiwape moyo. Jambo la leo mmejaza uwanja, mko vizuri, jezi zenu nzuri, lakini leo mnafungwa na Rwanda. Mwarabu mweusi, mimi namaliza naondoka, ila la mwisho. Watu wote mnaoniona, kama wewe ni mshabiki wa Simba, unaipenda Simba kuliko Mungu motoni. Na wewe kama mshabiki wa Yanga, unapenda Yanga kuliko Mungu motoni. Tupende kwanza Mungu na njia zake, tuoe, tusizini, alafu baadaye tupende mipira. Baba Rabiat namaliza.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine, somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.